Mtazamaji, tunaye pia rafiki wa marehemu kutokea kule Mbeya. Pengine naye atatueleza kwa uchache namna ambavyo alimfahamu rafiki yake, lakini mambo ya pekee ambayo anayakumbuka kutoka kwa marehemu rafiki yake. Majina yako tafadhali.
Mimi kwa jina langu naitwa William Eleniko, ni mkazi wa Mbeya, wilaya ya Chunya. Bwana Hamza Hassan Mohamed tunafahamiana tangia mwaka 2006 alipomaliza shule kuja Chunya kwenye mgodi wa baba yake Mzee Hassan Mohamed. Tumeishi naye Bwana Hamza kabla kifo cha babake kijatokea, mpaka babake amekuja kufariki. Bwana Hamza ameanza uchimbaji anga bado ni mtu ambaye hajui madini, tumemuelekeza mpaka akafahamu madini, amekuja ana kila kitu. Kweli Mungu amtupe mja wake. Mungu ameendelea kumbariki, akapata hela akanunua gari. Ameishi na watu mbalimbali Bwana Hamza. Kwa kweli Bwana Hamza kwanza 2006 mpaka leo hii sijasikia ubaya wake, wala alikuwa ana roho yote mbaya, wala dhuluma, wala matusi, wala kilevi chochote. Bwana Hamza tumeishi naye, kafanya mambo mbalimbali katika kata ya Bwawani na tawi la Kitete. Bwana Hamza nimeingia kwenye mambo ya siasa kugombania kiti cha vijana Chama cha Mapinduzi. Bwana Hamza hakutaka kuniacha mbali, alinisimamia, nikagombea nikashinda. Bwana Hamza akasema, rafiki yangu hili sitaki kukuacha, najenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Kweli Bwana Hamza alijenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi pale Kitete. Kwa baadaye tulipewa mwaliko katika shule ya Mkwajuni mkoa wa Songwe, shule ya wazazi. Bwana Hamza alifika pale shuleni akakuta walimu wanahangaika sana mambo ya kompyuta. Bwana Hamza alinunua kompyuta pale kwa gharama milioni 3. Waliondoka pamoja na Mheshimiwa Sailoni Mbarata diwani.
Zikiwa ni kompyuta ngapi?
Zilinunua kama kompyuta 2. Na Bwana Hamza wengi walimpenda, viongozi mbalimbali katika wilaya ya Chunya mpaka mkoa wa Mbeya. Mtu yeyote alikuwa na shida kwa Hamza akanamsaidia. Akuangalia huyu ni maskini, huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa. Bwana Hamza aliishi na watu wote vizuri, una cheo ana cheo, akana mheshimu.
Mara ya mwisho umekutana na Hamza lini?
Mara ya mwisho Bwana Hamza tumeachana mwezi wa 7. Nilikuwa nimeondoka kwa ajili ya kwenda kuuguza mama yangu. Nimeenda katika kuuguza vile, kwa baadaye nikarudi nikaingia mihangaiko. Ilikuwa tarehe majuzi siku ya tukio, nikapigwa simu na kaka yake. Bwana, rafiki yako hapa amefariki. Nikashangaa. Kaugua nini? Tuwasikia tu amepigwa risasi. Nilikuwa kijijini, nikasema amepigwa risasi kwa kosa gani? Tukaanza kuangalia kwenye TV, watu wengine wanaanza kurusha maneno ya ajabu kusema alikuwa jambazi, ambapo Bwana Hamza tumeishi naye hatujawahi kusikia amepigana na mtu yoyote. Alikuwa ni mtu yeye ukimkosea ni kunyamaza. Na Bwana Hamza hakuwa na doa lolote kwa mtu yoyote tangia amekaa wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya. Bwana Hamza alikuwa ni mtu wa kutoa. Akija hapa kwa wazazi anakuja kwa salimia na kurudi na kuja naye hadi Mbeya. Nikimwambia bwana mzee, hapa shati yangu sina. Unaenda naye Mbeya, anakununulia shati kwa gharama yoyote. Mara una shida na hela yoyote anakusaidia. Nimepata msiba mwezi wa pili Mwanza. Kanipa Hamza hela. Nimeenda msibani. Kafika hata akanitumia tena kule kule. Wasalimie kule nyumbani. Kwa kweli kwa tawi la Kitete na kata ya Bwawani na wilaya ya Chunya tumepata pengo kubwa sana. Na jina lake maarufu tulimuita Rais wa Kitete. Alikuwa wa watu. Hakuna mtu yoyote akamsema vibaya. Lakini ikitokea mtu mauti amemchukua, watu wanaweza majina yao. Siwezi kukataa kuitwa popote, unaweza kuitwa kwa sababu haupo duniani. Lakini Bwana Hamza anasema hivi, kama roho ingekuwa inanunuliwa, ningenunua roho yake. Bwana Hamza alikuwa na upendo na watu. Ukiangalia watu wakubwa Kongo hospitali nzima, wakina baba mzazi Lawena Sonda wanamjua na sifa zake aliongea hata siku juzi kwenye Azam TV. Wakina Mtasha walimuongea, Alikuwa kanda wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Masache Kasaka, naibu spika, amekuja Makongolosi, ametoa pesa zake kwa ajili ya kusaidia kwa ajili ya umoja wa kina mama. Wakina mama wakampigia, wakamlilia kila leo hii. Mpaka leo Makongolosi, kata ya Bwawani, wilaya ya Chunya, wanalia kwa ajili ya kifo cha Hamza.
Sawa. Kuna kipindi tulisikia kwamba mlimpa tuzo kutokana na ukarimu wake, ucheshi na jinsi anavyosaidia watu. Ni kweli?
Ni kweli. Bwana Hamza alipendwa, akapewa paka tuzo ambayo ya kuwa akawa ni mtu ambaye ni bora katika watu wote. Hata wacheza mpira vijana alijitahidi kununua majezi, kununua mpira kwa ajili ya kuendeleza nini? Michezo.
Asante sana.
Asante sana.
Na mimi nawatakia watu wa Dar es Salaam na dini ya Kiislamu na wananchi wote waliojumuika kumzika ndugu yetu Bwana Hamza Hassan Mohamed. Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwazidishia. Hatuna cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu anajua cha kuwalipa yeye mwenyewe.
La pili ni kumvisha sanda, yani kumkafini. La tatu ni kumswalia, na la nne ni kumzika. Hayo mambo manne ndio muhimu anayotakiwa afanyiwe marehemu anayefariki. Hayo yakikamilika, wakati wowote anaweza akafa saa 3 akazikwa saa 5. Katika dini ya Kiislamu ni hikima ambayo Mwenyezi Mungu nani Mtume swalla salam ametuwekea, kwa sababu msiba hauzoeleki, na kadiri unavyochelewesha msiba ndipo gharama zinapozidi, wakati gharama hizo zingeweza zikasaidia wale warithi wake kama watoto yatima, mjane na hivi, lakini utakuta kwamba gharama nyingi zinatumika kwenye msiba, lakini baada ya pale tena kunakuwa na msiba mwingine, kwa sababu kunakuwa hakuna chochote. Kwa hiyo ni muhimu kuwakimbilia waliofiwa, kuwasaidia kwa haya mambo, kuzika, na baada ya hapo, na Mtume swalla salam anasema msiba ni siku 3, kwamba tujitahidi katika siku 3 kuwataazi wafiwa, kuwaletea hichi na hichi, kwa sababu mtu anapofiwa anakuwa amechanganyikiwa.
Naam, pengine wengine wanaweza kujiuliza wewe umefahamiana vipi na marehemu Hamza ama umemjua vipi?
Hamza sikuwa namjua sana, lakini ni kijana ambaye ukiangalia tangu tukio lilipotokea watu wamejitahidi kurudi huko kwenye asili yake Mbeya kule Kyela, kule Chunya, watu wanamzungumzia vizuri sana. Hapa mjini kila unayekutana naye anayemfahamu anamzungumzia vizuri sana. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anajitahidi katika mambo ya kheri, kafanya mambo mengi sana ya kheri, na ndio maana kumekuwa na mkanganyiko kidogo kuona kwamba yawezekana vipi mtu wa kheri kama huyu awe na nasaba na hayo wanayoyasema, manake yamesemwa mengi hapa mjini. Kwa hiyo hapo ndio tunaweka question mark kwamba hatujui, lakini Allah anajua zaidi na atamlipa inshallah.
Naam, pengine wito wako kwa vijana, kwa sababu tunafahamu kaburi ni njia ambayo kila mtu atapitia na tunaishi sasa wengine vijana, pengine kuna wasia gani ama wito gani ambao unatuachia?
Wasia ambao ningependa kuachia vijana, na hasa kutokana na huyo kijana Hamza ameondoka akiwa bado kijana, ni kwamba msiba hauangalii kwamba uwe mtu mzima ndio unaondoka. Kinachotakiwa ni matayarisho. Mwanadamu yoyote anatakiwa ajue nini lengo la kuumbwa kuja hapa duniani. Toba, na tumeambiwa kabisa kwamba kuja duniani maana yake Mwenyezi Mungu ametuleta kuja kutupa mtihani wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa tumewekewa challenge ya Ibilisi, inatakiwa kijana na mtu yoyote ambaye bado ana uhai atumie fursa ya uhai wake kuhakikisha kwamba anajitayarisha kwa ajili ya kesho. Labda niseme tu kitu kimoja kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wala taksibu madha taksibu gada. Wala taksibu madha taksibu gada. Samahani, aya imenitoka kidogo. Akiwa na maana kwamba ewe mwanadamu, mche Mwenyezi Mungu na usisahau ni kitu gani ulichotayarisha, amini umekitayarisha kwa ajili ya kesho. Kwa ajili ya kesho, kesho maana yake ni kwamba katika uhai wako, uhai wa duniani huu ni mdogo sana. Wala tansa taksibu ni kitu ambacho kinatakiwa kila mtu ajitahidi kwamba anajiandaa kwa ajili ya uhai wa kesho. Uhai tulionao huu ni mdogo, imezidi sana, ni miaka 70, 80, na siku hizi ukifa na miaka 100 basi watu wote watakushangaa. Wenzetu walipata fursa ya kukaa duniani miaka mingi na walijiandaa, lakini sisi alhamdulillah, kwa bahati mbaya ni kwamba tunakuta kwamba tumeghururika sana na dunia kiasi kwamba mambo mengi tumefanya nini, tumeyasahau. Matokeo yake kifo kinakuja ghafla, kinakukuta hujajiandaa. Huko tunakoenda ni msafara mrefu sana.
Kuna watu tumewazika hapa katika makaburi haya miaka 200, 300, kuna watu wameshaondoka miaka 2000, 3000 na bado wako katika makaburi. Hakuna chochote kinachoweza kuwasaidia huko isipokuwa kile ambacho wamekitanguliza. Kukitanguliza yani kufuata yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwamba fanya hiki usifanye hiki. Mwanadamu hakuachwa hivi hivi. Kwa hiyo haina maana kwamba unafanya unavyotaka wewe, unafuata jinsi Mwenyezi Mungu alivyotoa amri kwamba ufuate vipi. Ni kwamba kwa bahati mbaya kutokana na utaratibu wa serikali ilivyokuwa, kwa sababu huyu msiba wa nani kifo chake kama mnavyojua kilivyotokea, ingekuwa ni kifo cha kawaida saizi tungekuwa hata tumeshasahau. Kwa hiyo hata hivi tumechelewa. Kwa hiyo tumeona kwamba kama mamlaka yametukabidhi mwili, basi immediately tumeona kwamba ni bora kuuzika mwili kwa sababu tayari ameshachelewa.
Poleni sana.
Asante.
Kia saa 6 mchana tumekuwepo hapa katika makaburi ya Kisutu ili kuweza kushuhudia safari ya mwisho ya marehemu Hamza. Na hivi nilivyosimama hapa pembeni yangu ndio kaburi hilo tayari, Hamza akiwa ameshapumzishwa katika nyumba yake ya milele kwenye kaburi hili. Na basi mimi nikwambie hatuna la ziada kutokea hapa katika makaburi ya Kisutu kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Lucas Masunga, nyuma kamera yupo engineer Hilal Daudi. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama vipindi bora kabisa kupitia Global TV Online.